Kwamba tuhakikishe kwamba tunafungua uchumi wa wilaya Pangani. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia TIC tunatarajia kama wilaya kuwa na Pangani Investment Forum mwezi wa 10, na niwashukuru sana TIC na wenzetu wa Tanzania Tourism Board kwa maana tunatarajia mwezi wa 10 kuanzia tarehe 6, tarehe 7 na tarehe 8 tutakuwa na Swahili International Tourism Expo. Inaitwa SITE, Swahili International Tourism Expo. Kama ile Dubai Expo inayotangaza wawekezaji mbalimbali duniani, na sisi hapa Tanzania tuna mkutano wa kimataifa ambao unatangaza fursa zote zilizopo nchini Tanzania. Mkutano huo wa kimataifa, Mheshimiwa Mwenyekiti, unatarajiwa kufanyika tarehe 6, 7, 8, siku tatu mfululizo mwezi wa 10, na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Na katika mkutano huo tunatarajia kupata wawekezaji na watalii wa kimataifa sio chini ya 5,000, na mkutano huo kutakuwa pia na maonyesho mbalimbali ya bidhaa kutoka kwa wadau mbalimbali wafanyabiashara. Sisi wilaya Pangani kupitia TIC na kupitia Tanzania Tourism Board tumepata heshima kubwa kwamba tarehe 7 tutafanya jukwaa la uwekezaji Pangani pale Mlimani City, Dar es Salaam. Lakini pia kupitia huu mkutano tumepata nafasi kwamba Mheshimiwa Rais atazindua kitabu cha uwekezaji cha Pangani kwenye mkutano ule wa kimataifa. Kitabu ambacho wataalamu wetu wako kwenye hatua ya kukiandaa. Kitabu kitakuwa kinaonyesha fursa zote ambazo ziko Pangani, na sisi kama wilaya tumeamua kuweka focus kwenye maeneo makubwa matatu: sekta ya utalii, kilimo biashara na uchumi wa bluu. Kwa hiyo wataalamu wanaandaa iko kitabu kwenye maeneo hayo makubwa matatu ili kuweza kuitangaza wilaya yetu ya Pangani. Lakini kiu yetu kubwa, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba hiyo tarehe 7 tuwe tumepata sasa wawekezaji wa uhakika wa huduma ya usafiri na usafirishaji kutoka Pangani Zanzibar. Kiu ya Mheshimiwa Rais siku hiyo aweze kutangaza hiyo ruti rasmi ya usafiri kutoka Zanzibar kuja Pangani ili tuweze kuimarisha muungano. Na hizi sekta zote zinategemea usafiri wa majini, usafiri wa barabara, usafiri wa anga. Na tunashukuru Mheshimiwa Rais ameshafungua barabara Tanga Pangani Saadani Bagamoyo. Iko kwenye hatua ya utekelezaji, wakandarasi wako site.